Jana tulikuletea taarifa kuhusu kituo cha habari cha Azam TV kufuta mahojiano au interview katika kurasa zake zote za mitandao ya kijamii kama vile YouTube, Instagram na Facebook waliofanya na mshambuliaji wa Piramidi na wazamani wa Yanga. Mahojiano hayo yalinukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari nchini na kuzua mjadala mkubwa jana, wengi wakisema Azam TV wamekosea kufanya interview hiyo, kwani mazungumzo ya Mayele yalijikita katika kuichafua klabu ya Yanga na mpira wa Tanzania na nchi kwa ujumla. Na leo hii Azam Media yaomba radhi Yanga mahojiano ya Mayele. Kampuni Azam Media imeomba radhi kwa klabu ya Yanga kufuatia kufanya mahojiano na mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye ameichafua Yanga katika mahojiano hayo, na upande wa Yanga haukupewa nafasi ya kujibu hoja. Taarifa kwa umma ya Azam Media inasomeka hivi: Azam Media Limited imepokea mrejesho kuhusu mahojiano yetu na Fiston Kalala Mayele ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa Yanga Afrika. Tumeridhika kuwa Yanga klabu haikupewa nafasi ya kujibu hoja. Kutokana na hilo, tunaomba radhi kwa viongozi, wachezaji na mashabiki wa Yanga klabu. Tayari hatua zimechukuliwa kuhakikisha kuwa maudhui yetu yanaendelea kuzingatia viwango vinavyotarajiwa. Hiyo ni taarifa kwa umma kutoka Azam Media wakiomba radhi kuhusiana na interview waliofanya na Fiston Kalala Mayele ambaye jana imeanza kuzua taharuki katika mitandao ya kijamii, na interview hii ilienda hewani siku ya Jumatano katika kipindi cha Azam.